Wakulima wa pamba huko wilayani Meatu katika mkoa wa Simiyu wanategemea kunufaika na matumizi ya dawa mbadala ya kuua wadudu wanaoshambulia zao hilo na kuepukana na matumizi ya dawa za viwandani zenye kemikali yenye sumu. Wakulima hao wamepewa elimu juu ya namna ya kutumia makapi ya sukari pamoja na madumu ya kuhifadhia maji majumbani yenye rangi ya njano ili kukabiliana na mdudu huyo mharibifu wa zao la pamba. Tupate taarifa zaidi.
Wakiwa katika mkutano, wakulima wa Mabuyuni wilaya ya Meatu, huku kila mmoja akiwa ameshikilia dumu lenye rangi ya njano, wanapewa elimu juu ya matumizi ya madumu hayo katika kulinusuru zao la pamba kuvamiwa na wadudu.
Madumu haya ndiyo yatakayotumika kutegea kwenye mashamba yetu. Hii harufu ina harufu ya nondo dume, ili anapokuwa yuko kwenye harakati za kutaa mayai, anaposikia hii harufu anakimbia akijidanganya kwamba anakwenda kupata dume kule, na anapofika, kwa kuwa umeshamtega, anaingia kwenye mtego. Hii unapoiweka humu inamvutia, na dumu ja nanili la njano usiku linang'aa, unaiweka humu, unaacha haya bila kuyatoa, kwamba hata mvua inaponyesha maji yasifanyaje, yasiingie.
Wakulima wanaeleza namna njia hii mbadala itakavyowasaidia kuondokana na adha ya kusubiri madawa ambayo mara nyingi hayawafikii kwa wakati.
Kwa sababu inaweza ikatusaidia inaweza ikachelewa dawa ya kupulizia, hii dawa ikatusaidia kwa kutega. Nina miaka 9 nalima pamba.
Sasa naona hii dawa itatusaidia sana kwa sababu ilichelewa kidogo, lakini sasa hivi naona mazao yetu na tayari moja kwa moja mazao yetu yatakuwa kwenye sehemu ya imara, kwa sababu walituvamia wadudu walianza kuharibu mazao yetu.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.